Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika shughuli zetu za Kiswahili gredi ya 5. Shughuli hizi tunaangalia mada ya uwakifishi ama uwakifishaji. Basi katika mada ndogo tunaangalia uwakifishi kutumia koma. Tunatumia koma. Je, koma ni nini? Ama umewahi kuona mahali koma ama ushatumia koma katika uandishi wako? Basi koma ni alama ya uwakifishaji, alama ya uwakifishaji ambayo hutumiwa, alama ya uwakifishaji ambayo hutumiwa kutenganisha maneno katika sentensi ama kutenganisha maneno katika orodha. Hutumiwa kutenganisha maneno, sehemu za sentensi, maneno sehemu za sentensi katika orodha. Kwani tunaelezewa kwamba koma hutusaidia kutenga sehemu za sentensi. Vile vile koma hutusaidia kutenganisha maneno wakati ambapo unaweka kwenye orodha. Katika lugha ya Kimombo tunasema koma inatumika kufanya nini? Kutenga sentensi au kutenga pia maneno kwenye orodha, when you're listing. Hebu tuangalie mifano ya koma katika sentensi. Ningependa tupate mifano ambayo imetumia uwakifishi wa koma. Mfano wa kwanza, nilitumwa dukani kununua unga, mayai, sukari, nanasi na chumvi. Basi utapata kwamba hapa kuna maneno ambayo iko kwenye orodha. Basi itakubidi utumie uwakifishi wa koma. Nilitumwa dukani kununua sukari, koma, mayai, koma, nanasi, koma, mchele na chumvi. Nilitumwa dukani kununua sukari, koma, mayai, koma, nanasi, koma, mchele na chumvi. Mfano wa pili, je, koma, kwani hii ni sehemu ya sentensi. Je, unajua mapambo gani? Je, unajua mapambo gani? Mfano wa tatu, kikundi chetu kina Ali, Hamisi, Amina, Fatuma na Yasmin. Kwani tumeorodhesha majina ya watoto. Kwa hivyo itakubidi unapotaja kila jina utumie alama ya koma. Kikundi chetu kina Ali, koma, Hamisi. Samahani, Hamisi ni jina la mtu, kwa hivyo itanibidi niandike kwa herufi kubwa. Hamisi, koma, Fatuma na Yasmin.
Tumetaja majina ya watoto ambayo imetulazimu tutumie koma, manake majina haya ni mengi. Kikundi chetu kina Ali, koma, Hamisi, koma, Fatuma na Yasmin. Hebu tupate zoezi ambalo ningependa mwakifishe sentensi hizi, kwani sentensi hizi nimeandika katika hali ya kawaida na ningependa mwakifishe kwa kutumia koma. Zoezi letu la leo ningependa uakifishe sentensi hizi. Kumbuka sentensi hizi nimeziandika katika hali iliyo ya kawaida, basi akifisha kwa kutumia koma. Akifisha sentensi hizi. Mwanafunzi akifisha sentensi hizi. Sentensi ya kwanza, baba, mama, nyanya ni wazazi. Baba, mama, nyanya ni wazazi. Tumia alama ya koma kuakifisha sentensi hii. Sentensi ya pili, nilitumwa sokoni. Nilitumwa sokoni kununua. Nilitumwa sokoni kununua maembe, machungwa, tufaha. Nilitumwa sokoni kununua maembe, machungwa, tufaha, karoti na nyanya. Akifisha sentensi hiyo. Sentensi ya tatu, leo tutasoma hisabati, Kiswahili na Kiingereza. Akifisha sentensi hiyo. Tumia uakifishaji kutumia koma kuakifisha sentensi hizi, liwe zoezi lako la leo. Natumai tumeweza kufahamu somo hili la leo ambalo tunajifunza namna ya kuakifisha ama jinsi ya kutumia uakifishaji wa koma.